Sasa hivi angalia ngumi sasa hivi zinapoelekea sio. Mwangalia dogo nani Hassan Mwakinyo. Kimpa mechi ngumu anakataa. Ashachungulia ajua kabisa mechi sio.
Hizi cheni ambazo umevaa zina thamani ya kiasi gani?
Milioni 76. Mimi pale mimi sioni kuna rais wa Manzese kwa sababu watoto wadogo tu wale. Wana miaka mingapi kwa ungeuliza. Pale Mkanumba alikuwa anachukua cheni kwangu na huyu Diamond hapo kati anaanza muziki alikuwa anachukua cheni kwangu. Meno, historia ya meno haya nilipata kwa Mfaume, Kapteni Anako Kempo. Mfaume huyu unamwona Mfaume huyu.
Global Exclusive.
Pambano lako la kwanza lilikuwa lipi na unakumbuka nini kwenye ring na pengo lako limesababishwa na nini?
Mimi pambano langu la kwanza nilipigana DDC. Kuna Keko hiyo, nilipigana na mshikaji mmoja hivi, jina kidogo limenitoka.
Keko hiyo.
Tulipigana sana. Yaani tulipigana pale mpaka viatu vilivuka. Uwesha kuona mtu anapigana mpaka kiatu kinavuka. Yule mshikaji nilipigana naye. Na mimi siku nilipiga mpaka chupi ilichanika. Ngumi hizo. Naona bwana, haya meno, historia ya meno haya nilipata kwa Mfaume, Kapteni Anako Kempo. Mfaume huyu unamwona Mfaume huyu. Mimi ndo mtu ambaye niko napewa sana nipigane naye kwa sababu mimi sina nguvu na Mfaume sina nguvu. Kwa hiyo Mfaume sparring zake zote anazipata kwangu kwa ajili ya mechi zake. Hata kipindi ambacho kwa anapigana Mude Matumla, sparring ilipatia kwangu. Kwa mimi kwa napigana naye sana na sivage mshiti kwa sababu Mfaume sana nguvu afu na uwezo. Kwa la majaa alimwambia Mfaume leo ugeni pigana na huyu kwa sababu huyu mwamba sana huyu, afu ana nguvu. Japokuwa mimi umri wangu kwa umeenda. Nimepigana na Mfaume yule pale na kisa cha kunitoa ile jino nilikuwa nakwepa sana. Mimi kwa naita snakes. Yaani kwa nakataa ngumi, mimi ni kama Tyson Fury hivi, naweza kukupa ngumi nyingi hapa hapa tu tukapita nikabobingi nikastyle nini nikadaki. Watu walikuwa wananipenda. Yaani style yangu mimi kama unavyoona Miss Kimanga, kakake kwa Kimanga ndo style yangu ya kupigana mimi. Au David Lumbakisa mkali ule. Kwa hiyo ndo kanapa Mfaume nampa changamoto yani. Kwa hiyo
Kwa hiyo hili jino ulipigwa ngumi na Mfaume Mfaume.
na Mfaume na ile meno nimesahau ningekuja nayo. Niliacha nimeacha nyumbani kwenye dirisha.
Unayo kama kumbukumbu yani.
Ninayo nataka nije nayo sasa nataka nikukumbusha
Naomba sana eh.
mawili. Hata Mfaume kumpigia simu sasa hivi hapa. Akibisha mimi kesho nitakuletea hapa upige picha afu mpelekee, au utavaa Mfaume meno yako ulionitoa mimi hapa. Na ile meno yale nilimpa Majaa ya hifadhi kwa sababu Majaa yule kocha wetu anakozi yule anajua kuhifadhi kumbukumbu. Na nilimpa siku moja meno nimemfungia kwenye mfuko, bwana kaeke kwako haya. Mimi nitapoteza meno yako bwana. Akasema haya kwa sababu ya huyu Mfaume, kwa sababu Mfaume alikuwa anamuona ana uwezo mkubwa na najua baadaye huyu atatusaidia kwenye jimu yetu Anakozi Camp, na ndio mtu ambaye tunamtegemea. Yaani kama nilimkadiria, na kweli unajua mdomo siku zote huwa unaumba. Ukimkadiria mtu kitu fulani huwa kinatokea. Kama sisi watabibu ambao watu wa zamani tunajua kuangalia tu, kwa sababu sisi tushakuwa mabondia na tushazo sana katika mambo yangu ngumi na maisha yote ya mtaani na kwa hiyo ile meno niliyaweka kwa sababu ya kumbukumbu yake Mfaume.
Ndio.
Kweli Mfaume sasa ana jina. Mfaume ana jina sasa kwa sababu gani? Tayari nishamkadiria na nishamuona na nishamuhisi kwamba huyu atakuwa bondia bora sana mkubwa, kwa sababu kwa namuona uwezo wake.
Ni matukio mengi sana ushayafanya huko nyuma. Vipi mitaa sasa hivi inakuchukuliaje? Inakuogopa? Na kama inakuogopa unakumbuka matukio ambayo ulikuwa unayafanyia?
Mimi kuna sehemu sipiti kusema kweli. Nikipita watu wanajua mimi mambo bado ninayo, kama maeneo ya uwanja Afisi, Tandale Tandale huko Manzese, wanajua mimi bado mtemi. Kumbe mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima na maisha yangu na familia, siwezi kuona huni kivile. Hata kuna baa mimi, kuna baa fulani nikipita pita kama ni wasinza sinza kutandale Tandale kule, watu wanachukua simu zao kwenye chaji wanaweka mfukoni, kuna wengine wanahama baa kwa ajili ya kuniogopa mimi. Kumbe maskini Mungu mambo mimi nishaacha. Hata mtaani nikipita huko watu wanaambia mnaona pale mwizi ule anapiga yule, anaanza kupiga kama mfuko. Umeona maisha kama yale pale, mimi niyakataa yale, nishaachana nayo. Lakini kuna wengine wananikubali sasa, brother bwana wewe ulikuwa mwizi wewe, ulikuwa mkorofi wewe. Mimi mpaka babangu alinikataa, mzee wangu alinikataa.
Usiniambie.
Wakija wageni pale nikiwa napita pale nacheza cheza pale wakati niko mdogo, maana mimi naweza korofi niko na miaka 10. Wakija wageni pale mzee anaambia, huyu si mtoto wako? Mzee anasema mtoto mimi sio mtoto wangu, jirani tu hapo nyuma hapo kaja kunitembelea tu, sio mtoto wangu. Mimi sinaweza mtoto kama huyu. Mtoto jizi ili jinga kwa korofi ili kila siku kesi tu hapa. Kwa hiyo sio mtoto wako? Sio mwanangu huyo. Alafu mimi namchomekea. Na baba, mimi niko hapo, akasema nenda huko bwana wewe. Mbona nakuta baba? Akasema kanizoea.
No. Na hii ilikuwa inakuchukuliaje wewe?
Alinikataa kwa sababu ya ukorofi.
Yaani ulikuwa unaipokeaje kwa maana ya mzazi akiwa anakukataa mbele ya familia yenu ambayo inakuwa imekuja kuwatembelea pale nyumbani?
Ile mimi ile kwa kiukweli ilikuwa inaniumiza. Sema kwa sababu ya ukorofi wangu, lakini kiukweli kabisa ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu kama mzee anaamua kunikataa mimi kwa sababu ya usela. Basi kadiri siku zinavyozidi kwenda nikasema kwa nijitahidi kadiri ya uwezo wangu usela niache, kwa sababu sasa hivi maisha yalivyo watu wanabadilika sana. Kama usela, mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi wenzangu wote wasela washakufa. Nibaki mimi peke yangu wasela ndio hatujafa. Na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko hai na tunaonana mimi na yeye tunaongea hivi.
Wewe hujawahi kufungwa, yani kwa maana ya kukamatwa
Mimi nishakaa selo zote Tanzania, Dar es Salaam, selo zote. Nimekaa Magomeni, nimekaa Urafiki, nimekaa sijui Sinza, nimekaa sijui vituo polisi vyote.
vituo vya polisi hivyo?
Na ukiingia kile kituo cha polisi unakuta jina langu pale. Nyandu Dume. Mzee wa mawe, Nakozi, jina langu zao likute pale.
Noma sana.
Noma sana.
Nataka nijue, nimeona umevaa madini mengi sana, silver za kutosha huyu bana. Una silver ngapi wewe?
Mimi bana silivyo zangu, yani hizi unazoona hizi. Hapa kuna cheni 8 nimewapa wasanii wameenda kuuza sura. Huwa na wazima azima nao wanaenda kungolea ngolea mademu, wakajishosho nao wakavimbe wa Bongo Flava.
Wasanii wa Bongo Flava, wanamuziki wa dance.
Wote wa Bongo Flava dance na muziki hawa, sema siwezi kuwataja kwa sababu unajua tena maisha yetu haya. Maana kipindi kile kama naweza kumtaja labda Marehemu Kanumba alikuwa anachukua cheni kwangu, na huyu Diamond hapo kati anaanza muziki alikuwa anachukua cheni kwangu. Lakini sasa hivi
Kwa hiyo mpaka Monde alikuwa anakuja kuchukua cheni kwako.
Diamond umeona hii hapa hii? Kuna moja nayo kama hii. Hii hapa akosi kuvaa siku zote. Yule alikuwa anachukua chini kipindi cha Diamond bado anaanza muziki, hajaanza kuonekana onekana, hajaanza kuvimba vimba. Alikuwa anakuja kwangu, ananiomba kabisa na kuniomba yeye na nani na huyu Marehemu Kanumba. Walikuwa wanakuja kuchukua, nimeshapa cheni sana kwangu na kodishaga sengine, bwana blaza sasa tuna kitu bwana, basi chukua hizi cheni mbili hizi. Ila usije ukaibiwa, maana ndo mtaji wangu. Mimi kipindi hicho nimeanza kumiliki cheni, Marehemu Macheni wa Magomeni ule hajatoka maisha haya, mimi namiliki cheni, wala hajakuwa na jina. Unaona bwana, kwa hiyo wananijua mimi. Hata Diamond mwenyewe hapo asema mimi simu yake sasa hivi sina, nilipoteza simu, namba yake kupo nayo. Ningempigia, ningeweka loudspeaker au ningepiga video call, mwangalie Diamond hapa huyo. Anipingi, anajua huko kama mkubwa. Na simu yake mimi nitaitafuta siku mbili, nitakuta siku moja nitampigia nani video call ili uhakikishe ujue kabisa maana naongea, sio kwamba na uone kabisa mwana Diamond hapa huyo. Maana nikipiga simu kawaida unaweza ukasema labda nimempigia mtu mwingine. Sasa mimi nakupigia video call muone Diamond anaongea na anipingi. Hata sasa hivi nikikwambia hivi, nikipata namba yake tu nitakwambia bwana njoo muangalie Diamond hapa nampigia huyo.
Kwa hiyo Simba Dangote amechukua sana cheni kwako.
Sana, sio kidogo, sana sana, na mwenyewe ananikubali. Hata kama namba yake mpigie, bwana kuna mambo huyo hapa huyu. Vipi huyo kama da huyo kaka mkubwa.
Mapua.
Mafua kwa sababu mimi jina nimeanza miaka hiyo, sio juzi jana, si mimi nimeanza jina naiba. Nimeanza jina kwenye ngumi. Nimeanza jina ni maisha ngumi, rais wa ngumi, rais wa Nakozi, bado napambana kwenye game. Kwa hiyo hakuna Tanzania nzima mimi hakuna mtu ambaye nijui, kuanzia tena mabondia ndio usiseme. Wote wananijua.
Hizi cheni ambazo umevaa zina thamani ya kiasi gani?
Milioni 76.
Na ni cheni gani ambayo ya gharama zaidi hapo kuliko wenzake?
Umeona hii hapa hii? Hii ina gramu 1000 hii. Hapa mimi hii navaa mpaka shingo inaniuma hapa. Unajua hapa nishameza panado kwa sababu uzito wa shingoni. Yaani hapa kama nimevaa dumu la maji. Mizigo yote unavyoiona yote na mipete hii.
Inaumiza shingo yani.
Inaweza shingo hapa, ndio maana nimekaa hivi kwa sababu nikisema nikaa hivi hii inanielemea.
Sasa kwa nini usivae chache ili shingo lisiumie?
Sasa mimi si ndo kato zangu hizo. Lazima hivyo kwa sababu mimi unajua napenda sana kuonekana tofauti na watu wengine kabisa. Mimi si mwamba, afu doni, afu na mzigo. Kwa hata nikikutana kama kina Diamond wale watakuta katika sifa wale wakiona sehemu lazima wakimbie. Unajua kama mkubwa usio poa kwa mizigo ambayo ninavaa. Na hapa nakwambia kuna cheni 8 sina. Nimewapa watu na nimewapigia simu wazilete leo leo ili kesho nakuja hapa tufanye kipindi kingine, ile mizigo yangu yote niivae. Alafu utakuja kuniambia. Yaani mpaka vile nimepata ile gari.
Sasa uwagi unaogopa kwa maana ya kwamba fedha nyingi umeiweka kwenye shingo, kwamba labda watu wanaweza kukurukia kwa maana ya kukupola.
Lakini si unajua mimi ni kwa mwizi. Wewe kuna mwizi anakabwa. Labda nipende nikamwambia naomba nikabe leo. Kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani kwangu mimi nalala mlango wazi. Na naandika kabisa pale kwenye mlango wangu, tafadhali naomba mje kuiba. Tangazo, naomba mje kuiba.
Hakuna mtu anayesogea kwa sababu vitu ambavyo atakapokuta pale kwangu pale, mimi nafikiri hata mwizi wenyewe kupita atakuwa anaogopa pale. Kwa sababu anajua show zangu. Maana nishafanya show ngumu kali. Sasa hivi angalia ngumi sasa hivi zinapoelekea sio. Mwangalia dogo nani Hassan Mwakinyo. Kimpa mechi ngumu anakataa. Ashachungulia anajua kabisa mechi sio. Anajua
Kwa hiyo Mwakinyo huwa anakataa mechi.
anakwepa, anajua kazi nzito, kazi ngumu. Na ndio yani ndio karne yetu tunakwenda nao, karne tunakwenda nao hii mabondia, hatuna mabondia. Bondia kula chips mayai sasa bondia huyo. Eh?
Bondia anatakiwa kula chakula gani?
Ugali, anakula ugali ambao anakula watu wanne anakula peke yake. Bondia asichague mechi. Bondia anaruka na bondia yote. Wewe kazi yako kupigana, sasa na mfungwa achukue gereza bwana. Mfungwa gereza yetu anafungwa. Lakini sasa hivi afungwa sasa hivi akamwambia nipeleke keko kwa sababu kuna maji. Atakisegelea. Sasa kweli yani tasnia ngumi inaweza kuondoka sasa hivi. Kwa sababu hatuna mabondia ambao wa kweli. Mabondia kazi kazi hakuna, kuna mabondia tu mradi tu tupigane basi apate kuishi. Ndio hivyo.
Maisha yaendelee.
Maisha endelee.
Kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.